Wanaendelea na shughuli zao. Mtazamaji, wacha ni kuarifu na taarifa zaidi ambazo tunazoendelea kuzipokea kuhusiana na joto la kisiasa linaloshuhudiwa hapa nchini Kenya kuelekea uchaguzi wa marudio unaotarajiwa kufanyika hapo kesho, unawatia wasiwasi baadhi ya wakazi katika mataifa ya Afrika Mashariki. Tanzania ambayo karibia wananchi wake zaidi ya 56,000 wameajiriwa katika makampuni 529 ya Kenya yaliyowekeza nchini humo. Wananchi wake wanahofu kinachoendelea hapa nchini Kenya. Mwanahabari mwenzangu Rajab Hassan akiwa jijini Dar es Salaam alipata fursa na kuzungumza na baadhi ya Watanzania kuhusu marudio ya uchaguzi huo.
Mmoja wa Kenya warudi debeni kumpigia kura rais wa jamhuri yao, lakini vuguvugu la kisiasa linaloendelea nchini Kenya linatia shaka. Nimezungumza na baadhi ya Watanzania katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Nimewauliza, je, wanadhani uchaguzi wa marudio hapo kesho nchini Kenya utafanikiwa?
Okay, so far kumekuwa na mambo mengi ambayo yanatokea kiasi kwamba mimi mwenyewe imani yangu ya kwamba uchaguzi utakuwa wa amani inafifia, lakini bado sijakata tamaa. Nawaombea wafanye uchaguzi kwa haki, wafanye uchaguzi wa uhuru, kusitokee kitu chochote ambacho kitafanya kugombanisha, kuwafanya wao kwa wao wagombane na kuzuriana. Yaani kisitokee chochote cha kufanya damu imwagike. Kwa hiyo mimi naombea na kuwatakia kila laheri Kenya, wafanye uchaguzi wa amani kabisa hapo tarehe 26 kesho.
Uchaguzi nafikiri utakuwa mzuri na watu naombea watu wajitokeze katika kuchagua vizuri.
Wanatuuzia bidhaa, sawa, sisi tunanunua bidhaa kutoka kwao asilimia kubwa. Kwa hiyo pia ni moja itatuathiri, ndio hiyo upande wa kiuchumi.
Karibia wote niliozungumza nao wananieleza kwamba vuguvugu la kisiasa linaloendelea nchini Kenya kwa hivi sasa, kama halitodhibitiwa ipasavyo, basi Afrika Mashariki itatetema. Na wito wao ni kuomba amani, uchaguzi ufanyike kwa amani na vile vile Kenya ibaki salama. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es.